Mimi binafsi kwa jina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga. Ila mimi nataka nikwambie bwana Gervas, yaani ule mwamuzi wa jana alitoa hasira zake za nyumbani alizileta kwenye mchezo. Ehe, yani hasira za nyumbani za mke wake kazileta kwenye mchezo. Alafu yeye anachezesha ule mchezo huku yeye anawaza kumalizia nyumba, ndio kilichomkuta jana kile. Yaani shida ndio hiyo waamuzi wetu wa Kitanzania. Yaani anachezesha mechi huku anawaza kwamba yes, mwezi wa 3 wa 4 na hamia nyumbani kwangu. Yaani hiyo ndio shida. Wewe mwamuzi kama yule wa jana. Hivi utaniambia yale makosa ya kibinadamu yale?
Yapi kwa mfano?
Golikipa anamwanzishia mchezaji wake mpira, mchezaji anaudaka mpira anamrudishia tena golikipa.
Wapi hiyo?
Sasa wapi si mechi ya jana au hujaona hilo tukio?
Kwa mchezaji gani?
Ye mpira muangalia, Kamara si alimwanzishia mpira Che Malone Fondoh.
Alikuwa amemwanzishia pale, ulikuwa na uhakika?
Che Malone Fondoh kafanyeje ule mpira?
Yaani pale ulikuwa na uhakika amemwanzishia Karim?
Amemwanzishia mpira, wewe ulionaje? Wewe mpira umeangalia wapi bwana?
Mimi niliangalia pale.
Kama amefanya tukio gani yule golikipa?
Ndio nikawa najiuliza mimi mwenyewe kama wewe. Pale ameanzisha au ilikuwaje?
Kwa mimi nilichokigundua mwisho wa siku ule mwamuzi ana hasira zake binafsi. Wewe uwezo ukatoka kwenye mchezo kama ule, golikipa anapoteza muda. Jukumu la mwamuzi ni kustopisha saa. Ndio hasira yako unaimalizia pale. Ushaonyesha hasira zako za kuongeza dakika 9. Ina maana ule mpira umesimama takribani dakika 9. Golikipa anafanya tena makosa ya kupoteza muda. Wewe kule kule katikati ya uwanja unatoka na mikadi miwili yote unaishika hivi yani.
Yaani wewe
Yaani kuonyesha kabisa kwamba yani wewe golikipa nimekosa kukupiga tu. Yaani kama ningekuwa na sheria kukupiga hata kofi, ningekutia hata kofi.
kwa Karim namna alivyonyanyua zile kadi kuna namna katoka nazo kule.
Nimestuka, yani mwenyewe nimestuka kwa sababu mwamuzi unakuwaje vile? Attention hila anatakiwa wanao makocha kwenye benchi la ufundi na wachezaji wa timu pinzani, lakini wewe refa timu zako zote mbili. Mwamuzi unatoka kwenye mchezo unaingiza hasira zako, unakwenda kumuonyesha mtu kadi kutokea kule katikati ya uwanja. Hasa pale golikipa anajiuliza naonyeshwa kadi ipi? Kadi zote zimesimama.
Zimesimama.
Mimi natumikia kadi ipi? Ndio kilichopelekea ule mpira kusimama. Mwamuzi jana kapoteza yeye muda kwa sisi tunaojua mpira. Yaani mwamuzi jana kapoteza yeye muda kwa sababu unamuonyesha mtu kadi mbili. Golikipa atumikie kadi ipi? Atumikie njano, atumikie nyekundu. Baadaye watu wakamfuata wakamuonesha, bwana mwamuzi, matatizo ya kibinadamu. Maana matatizo ya kibinadamu yapo kwenye mechi za wenzetu. Matatizo ya kibinadamu wenzako kama baba nenda nje, itumikie ile nyekundu kwa sababu ile ndio inaonyesha kutoka. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kitu kimoja tu. Watu wa Simba, hii pointi moja leo unaona anavyoibeza hapa. Ndio iliwaeka miezi mitatu minne. Wamekula mwaka mpya, wamekula Krismasi wakiwa na pointi moja tu. Kaka Yanga leo kwenye hii pointi moja hii inaonekana moja, ila mimi tu ninachotaka kukwambia bwana nani Gervasi kwamba wanatakiwa waelewe kwenye ndege hakuna siti ya mwanafunzi.
Kwenye ndege.
Hakuna siti ya mwanafunzi.
Bwana kweli bwana, kwenye ndege wote.
Yaani wewe kama ulikuwa hujui hilo, wewe unasafiri safiri, kwenye ndege hakuna siti ya mwanafunzi. Yaani pale inamaanisha kwamba Yanga pale alipo kunyanyuka sahau. Yaani pale kaka kwenye siti ya ndege. Sasa kama unaweza mwanafunzi kwenda kusimama kwenye ndege, basi ndio yeye kasimame pale alipokuwa Yanga.
Bwana, mashabiki wa Yanga wanaonekana kufurahia sana.
Sana.
Ally Kamwe mpaka akaandika kwamba mechi inayofuata itabidi wamchangie dogo apate maokoto.
Mimi naona mbali kwanza kwa sababu inaweza ifurahi kwa imeisha. Unajua hapa tuna takriban kama siku 3 mpaka 4 na sisi wengine tuna familia zetu, tuna majukumu. Ili mradi leo Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, familia ziko salama, wake zetu wana enjoy, wanapika mchele tu huko. Mchele biliani mzee, juu kitoga kwa sisi Waluguru. Nyanya chungu nyingi, bamia nyingi, nazi tunakula. Tuanze leo kwa sababu siku 3 4 hujui tunaamkaje. Tukiamka watoto zetu wanaumwa, vihela vyetu tutakosa kuchangia. Yaani tungeanza leo kuchangia ili mpaka hiyo tarehe 3 tarehe 4 anakuwa mtu kashapata kile ambacho kinachostahili. Lakini unachosema tusubiri mchezo, sisi binadamu hizi siku 3 4 nyingi yanaweza katukuta matatizo. Unaweza unasikia Kongo wanapigana, kuna leo kuna kikao Sadiki, hujui maamuzi gani anatokea. Kwa hiyo leo tulianzisha leo tumpe yule mtu kitu anachostahili. Mchuzi wa mbwa unanyweka wakiwa wa moto.
Kwa nini mchezaji wenu yule
Nani? Sasa anacheza NBC, NBC si ya timu 16. Na sisi Yanga si tupo. Sasa kama kafanya kitu cha kufurahia. Alafu sisi watu wa Yanga hatuna baya. Yule Sholo Selebwenzi sikaifunga Yanga. Walompa hela akina nani?
Yanga
Si mashabiki wa Yanga. Sasa itakuwa Chasambi mzee katufurahisha. Chasambi kafurahisha ulimwengu. Yaani Chasambi alichokifanya yeye karudisha watu VETA. Huwa watu wawili nusuru watu 100. Ndicho alichokifanya Chasambi. Hawa Simba ni watu wachache. Simba takwimu zao kadi zenyewe hawana. Hawajulikani mpaka leo wako wangapi. Sisi watu wa Yanga tunajijua, watu wa pili Afrika kuongoza kwa wanachama. Kwa hiyo sisi tuko wengi, ndio alichokifanya jana Chasambi. Na wenyewe wana kauli yao, mipira mibaya mpelekee Kamara. Jana akapelekwa mpira mbaya, anashindwa kuelewa kwa nini hajauweka kwenye kifua. Umeona bwana, mipira mibaya mpelekee Kamara. Ndicho alichokifanya Chasambi. Chasambi si mtoto. Yes, anacheza mpira huko anafundishwa. Kaambiwa ukiona ngumu rudisha kwa Kamara ianze upya. Ndicho mtoto alichokifanya. Mimi mwenye dimbili mjini, mimi naliana Kamara, Kamara professional, Kamara kapanda ndege.
kwa Kamara ndo kazingue ile.
Mpira kama ule unaweka kifuani tu yani hapa. Ngoma inaanza upya.
Umeelewa vizuri, lakini kauacha, kataka kuudaka, kataka kuushika, kataka iwe kona. Akikaa kikumbuka nikiutuliza anakumbuka mechi ya Yanga, oh, bora Goma alimdondokea huyu mtoto. Wakati ule mpira alikuwa na uwezo kuutuliza, lakini akaona nitafukua makaburi ya mechi ya Yanga, acha uende tu kama nilivyoshauriwa. Mipira mingine sio ya kugusa, ndio alichokifanya jana Kamara.